Pamoja na kuweko kwa miundombinu, serikali kujenga miundombinu mingi na bora, lakini kutokana na ukuaji wa uchumi kumekuwepo na ukuaji mkubwa sana wa magari katika barabara zetu na hivyo kusababisha msongamano wa magari. Serikali kwa kutambua hilo imeweka mpango mahususi na inatekeleza mpango mahususi kwa ajili ya kupunguza msongamano wa magari hususan katika maeneo ya miji mikubwa. Hatua mbalimbali zinazoendelea ni pamoja na ujenzi wa mabasi yaendayo haraka au yaendayo kasi katika jiji la Dar es Salaam almaarufu BRT. Mipango mingine inayoendelea ni ujenzi wa flyovers au njia za juu ambapo hadi sasa katika kipindi cha miaka 4 ujenzi umekamilika wa flyover ya Chang'ombe na Uhasibu katika eneo la Chang'ombe na eneo la Uhasibu jijini Dar es Salaam. Pia katika kukabiliana na changamoto ya msongamano wa magari, serikali pia imekuwa ikibuni na kutekeleza ujenzi wa njia za mchepuko ambapo kazi zimeshaanza na kukamilika katika baadhi ya maeneo kama vile Dodoma ambapo kazi inaendelea ya ujenzi wa barabara ya Outer Ring Road au barabara ya pete ya kupita nje ya jiji la Dodoma ambapo almaarufu Dodoma Bypass. Na pia serikali imepanga na inaendelea na utekelezaji katika mji wa Iringa Bypass ambapo mkataba wa ujenzi wa Iringa Bypass pia umesainiwa na mkandarasi yupo katika hatua za maandalizi. Na bypass pia yenye urefu wa kilomita 11 imekamilika katika mji wa Maswa mkoani Mwanza imekamilika, na pia imepangwa kujengwa katika mji wa Songea almaarufu Songea Bypass ambapo serikali ipo katika hatua za mwisho za kumpata mkandarasi kwa ajili ya utekelezaji wa ujenzi wa barabara hii ya mchepuko ya jiji la Songea. Na barabara hii ya mchepuko inajengwa kama sehemu ya mradi mkubwa ambao serikali inatekeleza katika mji ule wa Ruvuma wa ujenzi wa barabara ya Songea Butikira kwa kiwango kuimarisha kwa kiwango cha lami kilomita 97. Na hatua nyingine kadha wa kadha ambazo serikali inazichukua ni pamoja na upanuzi wa barabara ili kukabiliana na kuendana na kasi na ongezeko la magari. Ndugu waandishi wa habari, naomba nizungumzie kidogo kuhusiana na maendeleo ya mradi wa kupunguza msongamano wa magari katika jiji la Dar es Salaam almaarufu BRT. BRT hadi sasa imepangwa na inatekelezwa katika awamu 5. Na awamu ya kwanza yenye kilomita 20.9 ilishakamilika na mabasi na barabara hiyo inaendelea kutumika, na wote ni mashuhuda kwamba inachangia kwa kiasi kikubwa katika kutatua changamoto ya usafiri na usafirishaji na msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Lakini kutokana sasa na kasi ya ukuaji wa uchumi na ongezeko kubwa sana la magari, serikali imeona pia kuna ulazima wa kuipanua hiyo barabara ya kutokea Kimara kwenda Gerezani, kuipanua, kuiongezea njia moja kila upande ili sasa iwe njia 8, ambapo njia 3 zitakuwa ni za magari mchanganyiko na njia 2, njia 3 kila upande itakuwa ni ya magari mchanganyiko, hivyo kufanya njia 6, na njia 2 zitakuwa ni kwa ajili ya mabasi yaendayo kasi. Hivyo kazi inayofanyika sasa hivi katika eneo hilo ni upanuzi kwa ajili ya kuongeza njia moja kila upande wa barabara hiyo. Awamu ya pili ya barabara hii inatoka maeneo ya katikati ya mji kwenda Mbagala. Kazi ya ujenzi imekamilika na sasa hivi serikali inaendelea na utaratibu kwa ajili ya kuweza kuanza pia operations za mabasi katika barabara hii. Awamu ya tatu inahusisha barabara ya katikati ya mji kwenda Gongo la Mboto kupitia uwanja wa Julius Nyerere International Airport ambapo kazi inaendelea na imeshafikia asilimia 77 ya utekelezaji na kazi zinaendelea kwa kasi na tunategemea muda wowote sio mrefu kazi zinaweza zikamilika. Awamu ya nne ya mradi huu inahusisha Awamu ya tano inahusisha ujenzi wa kipande cha kilomita 27 kutokea, hiyo ni awamu ya tano, kutokea Ubungo kwenda Buguruni kwenda paka bandarini. Hii inahusisha ujenzi wa kilomita 27 ambapo hadi tunapozungumza sasa mkandarasi wa eneo hili pia msimamizi ameshapatikana na hatua za kumpata mkandarasi zinaendelea. Na kipande cha awamu ya nne ambayo niliruka chenye kilomita 29.13, utekelezaji wake hadi sasa umefikia asilimia 23, na barabara hii inahusisha barabara za kutokea katikati ya mji kwenda Mwenge hadi Ubungo na kuunga na mwendokasi ile awamu ya kwanza, na kipande kingine kinatokea Mwenge kwenda Tegeta. Kama nilivyosema, utekelezaji wa kipande hiki pia ipo asilimia 23. Naomba pia nizungumze maendeleo ya utekelezaji wa mradi wa kuondoa misongamano na katika hususan katika jiji la Dodoma. Najua wote mnafahamu kwamba baada ya shughuli za serikali kuhamia rasmi Dodoma, kumekuwepo na ongezeko kubwa sana la idadi ya watu na ongezeko kubwa sana la magari. Na serikali kwa kutambua hilo imeweka juhudi mahususi na madhubuti kabisa kuhakikisha kwamba Dodoma haitapata na kuathiriwa na msongamano wa magari kwa kuchukua hatua mahususi mapema kabla Dodoma pia haijakumbwa na kero ya msongamano mkubwa wa magari. Hatua ambazo serikali imeshaanza kuchukua hadi sasa ni pamoja na ujenzi wa hiyo Dodoma Bypass au Dodoma Outer Ring Road kama nilivyoeleza, ambapo kazi zinaendelea kwa ujenzi wa mzunguko wa nje, barabara ya mzunguko wa nje ya jiji la Dodoma yenye urefu wa kilomita 112.3 ambapo inatekelezwa kwa vipande katika vipande viwili, ambapo kwa sasa hivi kipande cha kwanza cha Nala Veyula, kutokea Nala kwenda Veyula Mtumba hadi bandari kavu ya Ihumwa yenye urefu wa kilomita 52.3, utekelezaji wake umefikia asilimia 91. Kutokea hapo pia kipande cha pili kinaungana na kipande cha pili ambapo kinaanzia bandari kavu ya Ihumwa kwenda Matumbulu kwenda Nala, urefu wa kilomita 60, utekelezaji wake umefikia asilimia 84, na hii inahusisha ujenzi wa barabara hii ya pete au Dodoma Outer Ring Road kwa njia nne. Na serikali pia imepanga kupanua barabara hizi zinazoingia katika mji wa Dodoma. Nafikiri wote mnafahamu kwamba Dodoma ina njia kuu nne za kuingilia kutokea jiji la Dodoma. Kuna njia ya kutokea upande wa Dar es Salaam, kuna njia ya kutokea upande wa Singida, kuna njia ya kutokea upande wa Iringa na kuna njia ya kutokea upande wa Arusha. Na serikali imepanga kujenga kilomita 70 au kupanua kwa njia nne kilomita 70 kutokea upande njia hii ya kuingilia kutokea Dar es Salaam na kilomita 50 kutokea kwa njia ya kuingilia kutokea Arusha na kilomita 50 kwa njia ya kuingilia kutokea Singida na kilomita 50 kwa njia ya kuingilia kutokea Iringa. Na kwa sasa hivi hivyo kufanya jumla ya kilomita 220. Kwa sasa hivi serikali imeshaanza hatua kwa ajili ya kuanza na kilomita 40 za mwanzo, na serikali kwa kushirikiana na Benki ya Dunia imeshapata fedha kwa ajili ya ujenzi ya awamu hii ya kwanza ambayo itahusisha ujenzi wa kilomita 32 kutokea Dodoma hadi Chamwino na ambayo itapanuliwa kwa njia 4 hadi njia 6 kwa baadhi ya maeneo. Na hadi sasa tunavyozungumza, mradi huu uko kwenye hatua ya manunuzi kwa ajili ya kumpata mkandarasi wa ujenzi wa kipande hiki cha barabara. Na barabara zingine za awamu hii ya kwanza ni barabara ya kutokea eneo la Bahi kwenda Msalato kilomita 10.7 na yenyewe itajengwa kwa njia 4.
Na kipande kingine ni kutokea roundabout ya Image kwenda Mkonze kilomita 7, na yenyewe itajengwa kwa njia nne. Na wakati kipande hiki cha kwanza cha kuelekea Dar es Salaam tuko katika hatua za kumpata mkandarasi, hiki vipande vingine viwili tuko katika hatua za mwisho za kukamilisha nyaraka za zabuni ili pia tuweze kutangaza. Lakini ni kwamba fedha zimeshapatikana kutoka serikalini kwa kushirikiana na Benki ya Dunia kwa ajili ya ujenzi wa awamu hii ya kwanza. Hatua hizi za kupunguza msongamano pia zinafanyika katika miji mingine kadhaa kama nilivyosema, kwa njia hii ya kupanua barabara hii ya Kimara Kibaha, njia 8 yenyewe najua mnafahamu kwamba imeshakamilika. Lakini katika jiji la Mbeya pia kuna miradi inaendelea. Kuna mradi wa Nsalaga Ifisi kilomita 29, na yenyewe inahusisha ujenzi wa kipande hiki kwa njia nne kwa muktadha ule ule wa kupunguza msongamano wa magari, ambapo mkandarasi yuko site na utekelezaji umeshafikia asilimia 19.3. Barabara nyingine katika jiji la Mbeya ni barabara ya Igawa Songwe Tunduma kilomita 218, ambapo serikali imeshampata mkandarasi na yenyewe huu itahusisha ujenzi wa njia nne kwa baadhi ya maeneo yenye msongamano mkubwa wa magari kwa ajili ya kupunguza msongamano. Katika jiji la Mwanza, kazi pia ya upanuzi wa barabara kwa malengo hayo ya kupunguza msongamano zinaendelea, ambapo barabara ya Usagara Mwanza kilomita 25 inahusisha ujenzi kwa upanuzi wa njia nne, yenyewe iko kwenye manunuzi kwa ajili ya kumpata mkandarasi kwa ajili ya kazi hiyo. Na katika jiji la Arusha vile vile mipango ipo na mingine imeshatekelezwa. Kipande cha kutokea Arusha kwenda Tengeru chenyewe kimeshapanuliwa kutoka kwa njia nne, lakini kipande cha Tengeru sasa kwenda Usa hadi Kia na chenyewe kimepangwa kutekelezwa kwa njia kupanuliwa kwa njia nne, ambapo serikali imeshapata fedha kwa kujenga awamu ya kwanza ya kipande hiki cha Tengeru Usa Kia imeshapata fedha kwa kushirikiana na shirika la maendeleo la Japan JICA kwa ajili ya ujenzi wa kilomita 11.3 kutokea Tengeru hadi Usa River. Na katika mji wa Moshi vile vile, chini ya mpango huo huo wa ufadhili wa serikali ya Tanzania na serikali ya Japan, itajengwa pia kipande cha kilomita 11.3 kutokea eneo la maili 6 kwenda Kibaoni, ikihusisha kujenga upya daraja la Kikafu kwa ajili ya kutatua changamoto za msongamano, lakini pia na kuimarisha usalama barabarani.